Among the millions of students sitting for the inaugural Grade 9 Kenya Junior Secondary Education Assessment KJSEA exams is 15-year-old Caleb Spencer, whose remarkable determination has touched many hearts. Caleb will be among the first learners to take the national assessment under the new Competency-Based Education CBE curriculum, despite recently suffering a life-changing accident. Just a few weeks ago, Caleb fell from a tree near his home, an incident that left him paralyzed from waist down. Since then, he has been undergoing treatment and physical therapy, but has remained committed to his studies. His parents and teachers describe him as a bright, hardworking, and resilient student who refused to let his condition stop him from sitting for the exams.
Nilienda kuchuna time nilikuwa nachuna yangu loquat, so nikashikilia branch yenye ilikuwa imekauka, nikaanguka kutoka juu ya mti. Nilikuja na kichwa but kafika chini nikatumia mikono nikaenda kaa ule mwenye anafanya exercise, ndio nikaangukia mgongo, nikalala na mgongo. So kwenda kusimama nikapata miguu haifanyi kazi.
Speaking ahead of the assessment, Caleb expressed confidence and hope, saying he has prepared well and is ready to do his best, thanking his teachers and classmates for their support.
Nimejiandaa nayo, nimenunua vitu vya kufanya exam. Nimekuwa nikirevise huku nyumbani.
We thank God that at least he can be able to sit now, kwa sababu hapo awali hakuwa anaweza kukaa.
Education officials in Kibra, where Caleb will sit for his exams, said arrangements have been made to ensure students with physical challenges are assisted appropriately. Examination centers across the country have also been equipped to accommodate learners with special needs, in line with the government's commitment to inclusive education.
Kwa wale ambao wanafanya mitihani wakiwa na ulevu au ulemavu kadha wa kadha, shirika letu la mitihani limeweza kuangalia wale ambao wako na ulemavu wa macho, hiyo wanafanya ile mitihani ambayo imeweza kuandikwa katika ile lugha ya Braille. Wale ambao wako na ulemavu ya mwili pia wameweza kuangaliwa kiupande wa masaa, na katika shule zao pia wameweza kuhakikishiwa, walimu wameweza kuhakikisha kwamba wanapata vifaa ambavyo vinapaswa kuwezesha kufanya mitihani.
Caleb's story stands out as a powerful reminder of resilience and the importance of equal opportunity in education, inspiring both students and educators as Kenya transitions to a new era of competency-based learning. Reporting for Tastv, Naomi Motemi.